Okay, ni wakati mwingine, siku nyingine tena kwa wewe ambaye pia umekuwa ni shabiki wa mziki wa Injili na umekuwa ukifuatilia mziki wa Injili, naamini taarifa hii itakuwa si ngeni sana kwako. Ni moja ya taarifa ambayo inazidi kusambaa na imeweza kuchukua pia hisia mbalimbali za watu mbalimbali kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert cha kuamua kuweza kuchoma moto gari ambayo aliweza kupewa zawadi na nabii mkuu Joe Devi. Hili imekaaje? Na kwa upande wako nitahitaji kupokea maoni ya kwako msikilizaji. Kumbuka tu mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Samii Ndola kwangu jina. Na kutokana na tukio hili kuwa kubwa na watu wengi wameweza kuzungumza mengi, nikaona na kila sababu ya kuweza kumtafuta Yona Chilolo kuweza kuzungumza naye, tuone ana kipi cha kuweza kuzungumzia kutokana na alichokifanya mwimbaji mwenzie ambaye wanafanya kazi pamoja. Yeye ana kipi cha kuweza kuzungumzia kutokana na tukio kubwa kama hili, na tunajua Yona naye ana ndinga. Tuweze kufahamu sasa kwa Yona Chilolo yeye analizungumziaje hili jambo, na je ameliona, na baada ya kuliona na kipi cha kuweza kuzungumza, na je ni sahihi kwa kile ambacho ameweza kukifanya mwimbaji mkubwa kama Goodluck Gozbert ambaye amekuwa pia akitazamwa na watu wengi katika industry hii ya mziki wa Injili. Wacha nimvutie waya hapa Yona Chilolo tuweze kujua ana kipi cha kuzungumza kutokana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Ngoja hapa nimvutie waya Yona Chilolo bwana, tuweze kumsikia ana kipi cha kuweza kuzungumza. Yona Chilolo. Aha, Yona Chilolo. Nipende tu mimi, nipende tu. Bwana, inaita hiyo.
Hello.
Yona mwana wa Chilolo.
Naam.
Habari ya uzima mzee?
Njema kabisa bwana, habari za huko?
Aise, safi kabisa. Wazungumza na Anko Samia hapa Mr. Simulizi.
Ndio ndugu yangu.
Kuna mambo machache nataka niweze kuzungumza na wewe kutokana kuna tukio kubwa kabisa, maana kuna habari ambayo pia imeweza kutikisa kama si nchi au si vijiji mbalimbali, hasa katika industry ya mziki wa Injili. Amini Goodluck Gozbert tumekuwa ukimfahamu na ukimfuatilia ukiwa kama mwimbaji.
Ya, namfuatilia na namfahamu.
Okay. Yona Chilolo, kwa upande wa kwako wewe, na kuna tukio la Goodluck Gozbert kuweza kupiga moto ama kuchoma moto gari yake ambayo aliweza kupewa zawadi na nabii mkuu Joe Devi. Ili kwa upande wako umeshalisikia, umeliona na una kipi cha kuweza kulizungumzia?
Hili jambo nimelisikia na kwa sababu limepostiwa mitandaoni,
Aha.
basi kila mtu ana namna yake ya kulizungumzia.
Okay.
Japokuwa kwa upande wangu mimi sasa sijajua kama nitakuwa nasapotiwa na wachache, maana kila mtu ana mtazamo wake.
Na tunatamani kuweza kufahamu hasa mtazamo wako kwa upande wako, una kipi cha kuzungumza
Nanukuu maneno yake.
mwenyewe Goodluck Gozbert?
Nanukuu maneno yake baada ya kuchoma gari
Okay. Okay.
akasema, nimeona ni kile chakula ambacho nilikula siku ile niliyoalikwa kwenye ibada pamoja na zawadi gari ambayo nilipewa siku ile ni vitu ambavyo havikuwa na utukufu wa Mungu.
Aha.
Kwa hiyo kwa sababu ya kutokuwa na utukufu wa Mungu, watu wengi wanaofuatilia huduma yangu hawakupendezwa na lile jambo. Sasa mimi nimeona niweze kuteketeza hili gari ili nisiwe na hatia.
Na yalisemwa sana, yalizungumzwa sana, watu walikuwa wakizungumza maneno mengi sana ya kwamba kumhusisha kwamba Goodluck Gozbert kushuka kiwango au kupotea kutokana na baada ya kupokea lile gari. Naamini hizi taarifa pia binafsi nyuma huko ushawahi kuzisikia kabla ya hajachukua uamuzi kama huu.
Of course nimezisikia.
Huenda ni zilisababisha afanye kitu kama hicho.
Sasa hapo sijajua kwa sababu unajua kila mtu, Uncle Sami, kila mtu ana mshauri wake. Na inategemea washauri wako umewapa nafasi gani au umewapa asilimia ngapi ya kupokea mawazo yao. Sisi tunasemaga maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Changanya ya kwako.
Lakini pia ingekuwa ni mimi.
Ingekuwa ni wewe. Sasa unakuja sasa kwenye pale ambapo ulisema kwamba unazungumza sasa kwa upande wako na unaweza ukawa uko kinyume na watu wengi.
Yes, of course.
Okay.
Ingekuwa ni mimi.
Aha.
Hata kama kweli nimegundua kwamba ile gari haikuwa na utukufu, ama ilikuwa inawakwaza baadhi ya mashabiki wangu, kuna namna ambayo ningeweza kuitumia ili nisiweze kuleta sintofahamu.
Wanaofuatilia kazi zangu na wanaofuatilia Injili kwa ujumla. Kwa sababu mimi nakumbuka maandiko fulani, Elisha na Gehazi walikwenda kufanya huduma mahali fulani. Alafu Elisha akamwambia Gehazi, tusipokee hizi sadaka. Yaani waziache, wazikatae.
Okay.
Alafu walipoondoka nyuma, Gehazi akageuka akaja kuichukua ile sadaka kwa sababu alikuwa ameitamani. Alikuwa na nafasi ya kuona kwamba ile sadaka kwake sio nzuri kuirudisha kwa mtu aliyempatia, kwa sababu yeye alitoa kama zawadi.
Okay.
Na kumrudishia mtu zawadi, wewe Uncle Sam umenipa kitu chako sijakipenda sana. Kuliko nikuoneshe kwamba ulinipa t-shirt yako sijaipenda na ichoma moto ili uone. Na hatujagombana mimi na wewe, kwa sababu mimi sijasikia neno baya kutoka kwa Jodevi kwamba anasema kwamba ile gari nimempatia na hivi hakuongea chochote. Kwa hiyo unapochoma kitu ambacho nilikupatia unanifedhehesha. Na unajaribu kuwaonesha watu kwamba mimi sio mtu mzuri. Na hatuko kutengenezeana ubaya katika huduma tulizopewa na Mungu. Japokuwa hatujui kila mmoja kaipata kwenye misingi gani. Sasa ilitakiwa yeye achukue maamuzi hayo, otherwise ameona kuirudisha ni shida. Kwa hekima tu ya Mungu. Jamani, hii gari nilipewa kama zawadi. Na mimi nimeamua ninaiuza na pesa yake yote naipeleka kwenda kuhudumia watoto yatima. Unapochoma gari moto kaka, alafu jambo liko mtandaoni kwenye media zote, kila mtu anaona
live.
Kuna masikini. Kuna watu hawajala, hawajui wataishije. Yaani wewe unachoma ukisema umemkomesha shetani. Kuna mtu muda huu unamtengenezea roho ya kufikiria kwamba Mungu huyu angeuza ile gari atugawie hata shilingi 5,000. Tungekuwa tumesogea.
Okay. Yona,
Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu seme tu kaka yetu ametekewa.
Kateleza.
Ametekewa kabisa. Kama alisimama akatangaza anachoma moto gari, ana nafasi ya kusimama tena akaomba radhi watu. Hili jambo limewauma sana kaka, mimi nisikufiche.
Binafsi kama Yona limekuuma?
Mimi limeniumiza sana, nisiongee uongo kwa kweli.
Yona bwana, kumekuwa kuna baada ya kutokea hivyo kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa, wengine wanasema huenda labda ni kiki. Je, kwenye gospel siku hizi kama ikitokea kwamba labda ni kiki, kwamba tutegemea labda kuna video inakuja au kuna kitu kingine kinakuja kuhusiana na Goodluck Gozbert, hili litakuwa liko sawa kwamba kwenye gospel kuingiza kiki?
Kama watu wa Injili pia tutakuwa tuna kiki. Nafikiri hata Injili basi imefika mwisho, tuachane nayo. Ya, kama tutakuwa tunaimba nyimbo alafu tunatafuta kiki. Mimi sidhani kama tunakuwa kweli tunafanya fair mbele za Mungu.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini kitu cha Mungu kinajipeleka chenyewe.
Kinaenda chenyewe, sawa.
Kinapelekwa na kibali cha Mungu. Kiki tuwaachie wenzetu, mara unasikia kafanya hivi, mara kaangukia hapa, mara kafanya hivi, wanatengenezaga skendo hata ambazo sio nzuri sana wakati mwingine. Sasa sisi kwa watu wa Mungu ambao tunamwamini Mungu, na hususan mtu ambaye tayari alishakuwa na kibali kama Goodluck Gozbert, sidhani kama ilikuwa sahihi kwa kiki kama hiyo.
Ila saizi waimbaji wa nyimbo za Injili wanasema mziki wa Injili umeshakuwa biashara.
Ya, sasa biashara kuna mara mbili. Biashara ukiforce pia unaweza ukajikuta umeingia dhambini, lakini biashara ukifanya katika utukufu wa Mungu pia inaenda bila hata kushirikishwa katika kipengele cha dhambi kwa namna yoyote.
Okay.
Haimaanishi kwamba kwa sababu tumeambiwa mziki biashara basi ndio tuingize mpaka uhuni, tunaharibu kazi ya Mungu.
Yona Chilolo, umezungumza mengi mazuri, naamini pia wadau wasikilizaji wa Tanzania na ulimwengu mzima wataweza kupata cha kujifunza kutokana na kile ambacho hekima ambazo umeweza kuzimwaga ama kuzitema. Na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, mimi nikuulize swali la kizushi kabisa, naomba ulipokee.
Haya, hakuna shida, wewe uliza tu kaka.
Yona Chilolo ni moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanasukuma ndinga kali. Kwa binafsi, kwa upande wako tumenunua wenyewe?
Hilo sitaki kulizungumza sana kwa sababu Kama nilivyosema kwa ndugu yangu, mashabiki zetu kuna wenye baiskeli, mashabiki zetu kuna wenye magari, mashabiki zetu kuna ambao hawamiliki chochote, wapo lakini wanapenda kazi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo nikizungumzia sana vile ambavyo Mungu ananipatia, naweza nikajikuta namkwaza mtu mwingine ambaye amelala njaa na anapenda huduma yangu.
Haya.
So niseme tu ni Mungu tu anaamua kubariki, basi anatoa kwa wakati.
Sawa, nikupe neno jingine kutoka kwenye maandiko. Maandiko yanasema kwamba jicho lako moja kama ikikubidi kwamba likuingize motoni unaruhusiwa kulitoa au kukata mkono moja ili usikuingize dhambini au usikuingize motoni. Je, hauhisi kwamba Goodluck Gozbert labda alihisi kwamba gari hiyo akatumia maandiko hayo kwamba yani ni heri uingie na mguu mmoja mbinguni kuliko kuingia na miguu yote jehanamu?
Ni sawa, sikatai, inawezekana ni kweli amefikiria na akatumia andiko hilo, lakini mifumo aliyotumia ndio ambayo inamweka mahali pabaya mpaka sasa. Alikuwa ana uwezo pia hata hilo gari kulifukia kaburini kimya kimya bila kuwaambia watu, lakini kuwaambia watu kwamba anachoma gari, kitu cha thamani ambacho kilikuwa kinaweza kubeba maisha ya watu wachache wenye changamoto.
Okay.
Hilo ndio kosa. Kwa hiyo kuacha hata mimi ukinipa sadaka yako alafu nikiwa na wasiwasi nayo hapo Sami, angalia namna ya kuishi ya kuipiga chini, lakini sitakuonesha kwamba nimekudharau kwa ulichonipatia, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu. Kama nilivyosema, hatujui mifumo anayotumia Joe Devi, lakini pia hilo jambo labda aseme pia kwa waimbaji wengine, tuangalie sana, tujifunze kuwa na hekima, kwa sababu watumishi wanatuangalia, watumishi wanatuangalia, na utajikuta kama unatengeneza namna ya kufungua milango ya watu kukuamini, kumbe unatengeneza milango vibaya ya watu kukufungia hiyo huduma kwa namna ya kwamba huyu ndugu hata mkimbariki anaonekana ana kiburi, huyu ana kiburi cha udini.
Na sio yeye tu, na tutaanza kuogopa kuwabariki hata nyie waimbaji wengine. Najua bwana hapa ukimpa Yona bwana hapa ataenda kuchana hela, ataenda kutupa, ataenda kuchoma.
Kwa kweli mimi kwanza sijawahi kupata bahati ya kupewa kitu kikubwa cha namna kama hiyo, lakini pia sijajisikia vibaya kwa Gozbert kupewa. Wakati anapewa ile zawadi mimi nilijisikia vizuri sana, nilijisikia vizuri sana. Sasa sijajua ameona kitu gani huko rohoni, ila sasa yeye shida vita ya rohoni kapigana mwilini. Yaani hapo tu ndio kuna shida.
Yona, mimi nikushukuru sana. Tutegemee nini kutoka kwa Yona Chilolo? Mwaka ndio tumeuanza hivyo, tumefungua.
Bwana wetu, tuingie hapo YouTube tuendelee kufuatilia hizo kazi. Sasa hivi nimeamua kuja na video.
Na okay.
Nimeamua kuja na video, na huu mwaka nitaachia video mfululizo. Audio zitakuwepo, lakini pia video zitakuwepo. Kuna audio pale mpya ambayo inaitwa Mwaka wa Kibali, ipo inaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna video ya dini yangu ambayo pia inaendelea kufanya vizuri. Waendelee kunisupport pale YouTube kwa kuandika jina Yona Chilolo na kunifuatilia kwenye peji zote za kijamii, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram na kwingineko, Yona Chilolo Official.
Aisee, Yona Chilolo, mimi nikushukuru na asante kwa muda wako ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, uwasalimie hapo jengoni na Mungu awabariki sana.
Aya, asante sana. Alikuwa ni Yona Chilolo huyo, nimeweza kuzungumza naye mengi zaidi, na mimi pia umeweza kusikiliza, na kubwa zaidi unaweza ukaacha comment ya kwako hapo, na kwa kile ambacho kwa upande wako unakiona kutokana na issue hii kubwa, issue ambayo imeweza kutokea, imeweza kuchukua kuteka hisia za watu wengi kutokana na Goodluck Gozbert kuweza kuchoma ndinga yake moto live kabisa na kuweza kupost katika mitandao yake akiwa anaichoma gari hiyo ambayo aliweza kupewa zawadi na nabii mkuu Joe Devi. Asante sana Mr. Simulizi Uncle Sami, ndio la kwangu jina nilikuwa kupitisha katika moja na mbili, tulikuwa tunazitandika kama kuzichapa zile habari kubwa kabisa ambazo zimeweza kujiri kwa siku ya leo. Chao.